Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku hii ya Jumanne, wiki ya 32 ya kipindi cha kawaida cha mwaka ambacho Mama Kanisa anasoma masomo yale ya mwaka wa kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Hekima sura ile ya 2 mstari wa 23 hadi ile sura ya 3 mstari ule wa 9. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na Mwinjili Luka sura ile ya 17 mstari ule wa 7 hadi ule wa 10. Baada ya kuyasoma masomo hayo, nikualike sasa katika tafakari yetu ya leo iliyobebwa na neno hili la uzima ambalo limetoka katika somo letu la kwanza, yaani kile kitabu cha Hekima sura ile ya 3 mstari ule wa 9. Na neno hilo linasema hivi: wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo, mradi neema na rehema zina wateule wake. Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, elewa jambo hili. Mwisho wako wa kusimama katika lililo kweli na haki ndiye uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu wetu wa haki na kweli. Tutakuwa wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Mwinjili Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Tukitenda yale yanayofanana na Mungu. Hivyo mwenye kuishi katika kweli na haki, wakati wa kujiliwa kwao watang'aa na kama vimulimuli katika mavua. Hii ndiyo furaha tuipatayo kwa Mungu wetu aliye hai, kweli na haki. Na kwa sababu hiyo wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo, mradi neema na rehema zina wateule wake. Hekima ile sura ya 3 mstari wa 9. Swali ni hili ndugu yangu, je, nifanye nini basi ili nikae katika upendo wa Mungu? Wapendwa wana wa Mungu, lazima nielewe kwamba tendo lolote nilifanyalo lapaswa kuongozwa na unyenyekevu wangu. Nielewe nayafanya haya kwa sababu yanipasa kuyafanya, tena kwa umakini mkubwa, nikitimiza nafasi yangu kama initakavyo kufanya kwa sifa na utukufu wa Mungu. Ni katika ukweli huu Yesu anatuambia, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Mwinjili Luka ile sura ya 17 mstari ule wa 10. Ndugu yangu, tutajisikia hali hii pale tu tutakaposhinda kujifananisha na kujilinganisha na yale tuyafanyayo. Na katika hili wahitajika unyenyekevu wa hali ya juu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai ile sura ya 3 mstari ule wa 12. Tuombe. Ee Yesu, nijalie fadhila ya unyenyekevu ili niyaone yote kama yalivyo na si kuyaona kama nilivyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie siku njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tusichoke kuumega mkate pamoja. Asante.